Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo amewataka watumishi wa umma nchini wanaoshughulika na biashara waache kudhibiti biashara bali wawezeshe biashara. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni yani BRELA, Waziri Kitila amesema serikali na biashara zinahusiana sana na hakuna biashara bila mkono wa serikali.
Tumepewa jukumu kubwa la kusimamia maendeleo ya sekta ya viwanda na biashara, na wao wamepewa jukumu la kutekeleza majukumu hayo ya kiutendaji kwa niaba ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hivyo wanatuwakilisha sisi, wanamwakilisha waziri katika eneo hilo. Ni muhimu kuzingatia kwamba biashara na serikali zinahusiana sana. Hakuna biashara bila mkono wa serikali, na kwa kweli hakuna huduma ya serikali bila biashara. Ili tutoe huduma sisi za kiserikali kwa wananchi, tunahitaji tukusanye kodi. Serikali haitengenezi fedha, inatengeneza fedha kupitia kwa walipa kodi. Ili kodi zilipwe, lazima biashara zifanyike, na biashara haziwezi kufanyika bila uwezeshwaji na serikali. Kwa hiyo serikali na biashara zinahusiana sana. Ni sura mbili katika shilingi moja. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo watumishi wetu wa umma lazima walielewe vizuri, kwamba majukumu ambayo Mheshimiwa Rais amepewa na yeye akatugawia sisi wasaidizi wake ya kutoa huduma kwa wananchi ni majukumu ambayo yanahitaji sana uwepo na ustawi wa biashara ili tuweze kukusanya kodi. Kwa hivyo BRELA wamepewa jukumu hilo na nchi kuwezesha biashara. Kwa hiyo la kwanza nataka kulizungumza ni hilo, na wafanyakazi wote wa umma hasa wa BRELA waelewe. Hata kwa tunaongea na management nimwambia hili kwamba nyie mnaitwa Business Registration and Licensing Agency, lakini kusajili na kutoa leseni za biashara ni mchakato, ni njia, sio lengo. Lengo ultimately ni kutengeneza mazingira mazuri ya biashara. Kwa hiyo ni mchakato kuelekea huko. Kwa hiyo unapofanya shughuli zako lazima ujiulize, katika shughuli zangu hapa ninawezesha au nakwamisha biashara? Ukisha kulielewa hilo, majukumu yako yanakuwa ni rahisi. Tunataka wafanyakazi wetu wote wa umma na hasa wanaoshughulika na biashara, mtazamo wao uwe huo, wakae mkao wa kuwezesha biashara, sio kudhibiti biashara. Sababu kuna neno hapa huwa linatumika, nadhani tulikosa kutafsiri ile neno regulatory authority au agency. Watu wakatafsiri kwamba regulatory maana yake ni kudhibiti. Kiingereza sahihi cha kudhibiti ni kucontrol. Sasa BRELA sio controlling agency, it is regulatory agency. Na humo ndani, kwa maana ukiingia kwenye malengo yenu mmeandika vizuri, mission yenu mmeandika pale to facilitate and regulate business, maana yake kuwezesha biashara, na hiyo swala la kuratibu ndani ya sheria. Kwa hiyo hili nataka nilisisitize kuliweka vizuri.